Matokeo mabaya ili wao wafanyeje? Wapate kusema. Lakini sababu ya tatu, tumekuja kumfunga kocha mwenye jeuri.
Oyo!
Tumekuja kutoa adhabu kwa kocha mwenye jeuri. Dhamira yetu na nia yetu si kutoa adhabu kubwa kama hii. Lakini kocha wao Meki, kwa sababu alishiriki kufanya kampeni kutuhujumu juu ya hii mechi, kutangaza wao leo hawaji, baada ya kuja na kuwaona, na ndio maana tukaamua kupeleka kipigo cha paka mwizi.
Oyo!
Tunamwambia Meki tunamheshimu, lakini pia naye Meki awe na adabu na Simba Sports. Simba ni klabu kubwa. Unapokuja kucheza na Simba lazima unakuja kucheza na mkubwa.
Na mkubwa heshimu.
Kumbukumbu hivyo, mechi ya kwanza ilalamika sana Meki kwa sababu tumemfunga goli moja. Tulimfunga goli moja kwa sababu ya ustaarabu. Unajua kuna muda mwingine mpira lazima mheshimiane kati ya timu na timu. Akalalamika, akasema maneno ambayo hayastahili kusemwa. Leo mtafuteni Meki mkamuulize ameonewa. Kuna watu walisema wakati tunacheza na TMA, wakasema performance yenyewe ndo hii. Walikuwa na haki wasilete mechi kati ya nani? Simba na Yanga. Mlisema waandishi, baadhi yao sema nile walisema, lakini sisi hatuwezi kupeleka dozi kubwa kwa mtoto mdogo kama yule.
Oyo!
Nendeni mkawaambie sisi sio vilima, sisi ni people.
Tutakutana.
Sasa Kisugu, kama mlikuwa mna uwezo wa kushinda goli 6 kwa Dodoma Jiji na mtani umogopi, sasa kwa nini msiende kwenye mechi?
Mpira unachezwa na kanuni, mpira unachezwa na taratibu. Haiwezekani kwa sababu una uwezo mtu aingize wachezaji uwanjani 13 ucheze kwa sababu una uwezo. Eti mwandishi, mpira unachezwa na kanuni. Kwa hiyo sisi tunaheshimu mpira na tunaheshimu kanuni ambazo zilizowekwa.
Tizama barua yenu, mlikuwa mmeshatoa maamuzi kabisa.
Brother, mtu kala sita hapa. Mimi nafikiri maswali yako yalenge hapa. Hii historia inatengenezwa leo kwenye ligi ya NBC. Hakuna mtu aliyepiga sita bila nani? Kibu Dennis anapiga mbili leo. Nyinyi ndio mlikuwa mnahoji vipi afungi? Mbona leo mmoja Kibu Dennis kafunga? Wao wanakimbilia nyuma mwiko tu, nyuma mwiko tu. Mechi ya dabi, why?
Na assist ametoa Kibu D.
Man of the match Kibu Dennis uliza.
Sawa, tuzungumzie performance ya Kibu Dennis kwenye mechi ya leo dhidi ya Dodoma Jiji.
Wachezaji wote wa Simba wamecheza vizuri. Tunawapongeza. Wametupa starehe. Tumefuturu futuru ya halali ikifika saa 12.
Oyo, kule halali hiyo bwana.
Alafu bahati nzuri niwaambie waandishi, wana Simba tunajiweza.
Imesui.
Na ndio maana si futuru tunatumia uwezo wetu. Wana Simba mmefurahi tukufurahi? Tumefurahi. Hii ni historia inawekwa. Waandishi nendeni mkaseme kwenye ligi ya NBC kwenye mechi 21 ndio timu pekee tumeruhusu magoli 8. Kwenye magoli 8 magoli mawili mistake tumejifunga wenyewe. Semeni.
Ali Salim kiwango chake unakizungumziaje leo hii? Alicheza mechi ya Coast TMA na hii ya leo, lakini pia ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania.
Habari ya mjini, achana na Salim kabisa.
Ali Salim goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa wa Tanzania.
Eh?
Wa Tanzania milioni 60 tukiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu. Ukija katika mpira goalkeeper namba 1 ni nani? Ali Salim. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezaji mzuri, ana uwezo mkubwa na kila mmoja ameona. Mechi ya pili anapata clean sheet. Moja CRDB Federation Cup, mbili ligi NBC. Tuna enjoy. Ali Salim tunaye na tunatamba naye.
Kisugu tumzungumzie Jean Charles Ahoua. Performance yake leo top of the scorer kwa sasa hivi. Magoli mawili dhidi ya Dodoma Jiji. Tunamzungumziaje Jean Charles?
Kwanza mwandishi usikatize. Sema kile kilichokuwa sahihi.
MVP
Kwa nini unakamilika kabla hujafika kwa MVP? Sema ndo mchezaji anaongoza kufunga magoli mengi kwenye ligi ya NBC. Hilo mbona usemi?
Sio nimekwambia Kisugu.
Wewe umesema kafunga tu magoli mawili, ilojumlisha. Waambie watazamaji wako, unaposikia MVP wa Ivory Coast lazima uwe na heshima na adabu kwenye mpira. Hatukumleta Simba kubahatisha, tulimleta kwa sababu ya uwezo wake. Mimi naamini tukiendelea kumsupport kuna mambo makubwa ataendelea kuyafanya kwenye klabu yetu.
Leo waandishi wote mmeishiwa maswali.
Mbona muulizi?
Eh?
Ulizeni. Wameishiwa. Wameishiwa. Hawacha kuuliza.
Rashid na yuna maswali.
Bana Kibu Denis
Kwanza kabla ya yote nikupe hongera, jana nimekuona kwenye futari.
baada ya muda mrefu sana bana Kibu Denis anafunga goli mwaka sijui. Tena magoli mawili.
Jambo jema, jambo zuri, jambo la kumshukuru, jambo la kumpongeza, mmoja wa wachezaji bora katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unamzungumzia Kibu Denis. Na moja ya uwezo wake Kibu Denis, kabla hajafunga, kocha aliyepewa dhamana kuiongoza timu ya taifa Tanzania, Hemed Morocco, amemjumuisha kwenye nini?
Timu ya taifa.
Kwa ubora wake.
Kwa ubora wake.
Kisugu, watani wako walikuwa wanalalamika kwamba miongoni mwa timu ambazo hazijawahi kufuzu magoli zaidi ya 6 katika ligi ni pamoja na nyinyi. Leo mmeweza kuwapa uthibitisho. Kwako wewe una lapi la kuambia siku hizi?
Mimi naamini siku zote daktari aliyosomea anatoa dozi kutokana na mgonjwa alivyo. Niwaambie waandishi wa habari, sio siri, hatukudhamiria hiki tulichokifanya kwa sababu ya kiburi, jeuri, maneno ya fezuri ya Mecky Maxime, tukaamua kuja kumwadhibu hapa.
Ila wanasema hasira za Yanga mmewamushia Dodoma Jiji leo.
Hapana, huyo ana dozi yake. Huyo mgonjwa mwingine maradhi aliyokuwa nayo tunayajua, nendeni mkawaambie. Sisi sio vilima, sisi ni people.
Mnakutana wapi wakati wamesema wacheze mechi yoyote zaidi ya siku ile ambayo walitakiwa kucheza?
Waendelee kumuomba Mwenyezi Mungu na endelee kuwa msimamo huo, wasije kubadilisha msimamo. Wakibadilisha, sisi sio vilima, sisi ni people,
Wanasema za leo zilikuwa za kupigwa mtani, zisema tu basi
sio za mtani hizi za Mecky Maxime.
kwamba za mtani zilikuwa zaidi ya hapa.
Za mtani zipo
Mecky Maxime. Shehe, ulienda kwenye futari jana? Nasikia kuna mwandishi kaambiwa kula sana usiende kutusema kwenye kipindi, si ndio? Ah.
Lakini kwani kuna ubaya Kisugu watu kualikwa kwenye iftari?
Sio futari, wamealikwa kwenye kura. Islamu inatuambia anayestahili kufuturishwa ni yule ambaye hana uwezo wa kujiweza kwenye kufutari.
kabisa.
Fadhila amepata, isipokuwa fadhila aliyopata kaita watu kwenye kula, sio ya kufutari. Hiyo dini ya Kiislamu. Shehe, umevaa kanzu wewe? Naongopa.
Muulize au kanzu bure?
Kisugu, leo hii ni mechi ya mwisho kwa na mapumziko. Kwa hii matokeo ya leo mnapa salamu gani watu wengine ambao mnaenda kukutana nao baada ya ligi kurejea?
Kikubwa kwanza, na kama ulivyosema, mimi naamini kutokana na ratiba ya bodi ya ligi, mechi inakwenda kusimama, ligi inasimama kupitia national team. Mimi naamini vijana watapewa nafasi kwenda kupumzika, lakini kimsingi sisi kama mashabiki tunaendelea kujipanga zaidi ili kuona namna ambavyo tutasupport timu yetu. Nafikiri mechi zilizokuja mbele yetu, mechi tarehe 2 na Al Masry, mashabiki tutasimama kwenye dua na sala ili kuhakikisha kwamba tunafanyaje? Tunafanya vizuri.
Miongoni mwa watu ambao huwa wanasupport sana timu ya taifa ni wewe. Kikosi unakishuhudia, unakionaje na unakishuhudiaje kuelekea katika kufuzu kombe la dunia?
Kwanza nimpongeze mwalimu Hemed Morocco. Uteuzi wake umekuwa mzuri ambaye hakuna Mtanzania anayeweza kupiga kelele juu ya uteuzi. Kikubwa.